Yaani nakushukuru sana. Yaani watu wachache wenye moyo kama wako. Na nikipona hata sijui nikulipe kitu gani. Yaani una roho nzuri sana Kase.
Mati bwana, wewe wa kwangu, wewe ndugu yangu. Wewe unafikiri nani wa kukusaidia hapa mjini? Kunywa ndugu yangu, kunywa. Yaani gigida. Ewa. Safi sana, yani hapo kwisha. Yaani kwisha habari yake, sijui damu sijui nini. Kwisha.
Nitakushukuru sana Kase. Yaani asante sana.
Usijali Mati, vitu vidogo hivyo, yani hiyo labda ikukatae. Ila ikikukubali shogangu, kesho uone kitu. Nipo hapa utaniambia. Yaani kwisha habari yake. Haya, mimi nilikuwa mpitaji tu shogangu, ngoja niende.
Aya shoga yangu.
Ino dunia bwana. Hey, nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani.
Vipi tena, mbona bila hodi?
Kodi. Yaani mpaka sisi wenye nyumba tukija humu tuseme hodi. Si ndio? Humu kwenu. Hii nyumba yenu mmenunua au mmejimilikisha? Mmemsumbua sana mzee wangu. Ndani ya miezi 4 amlipi kodi. Sasa leo nimekuja mimi mtoto wake mkubwa. Nataka kitu hiki kimoja. Kodi au mtoe vitu vyenu muondoke humu ndani.
Ah, samahani.
Siongei na wewe. Naomba unyamaze kimya, umesikia? Naongea na mtu mwenye akili zake timamu. Sio wewe Taira, endelea kunywa mipombe yako hapo.
Dada samahani. Naomba umheshimu huyu mwanaume, ni mume wangu.
Eti mume wangu. Hivi kwenye wanaume huyu anatoka kabisa. Na wewe unatoka huko nje unajitamba una mwanaume. Huyu ni mwanaume huyu. Huyu ni Taira, chizi, kichaa, ni mtu ambaye anajinyea. Mtaani kote wanamjua kwamba anaitwa Pakalaba. Umelogwa eh? Pole eti nina mume wangu. Sasa sikizeni, pene langu niondoke.
Wewe tuheshimiane. Niwe paka, niwe nyau, niwe pusi, ni mimi na maisha yangu. Upo. Na usichokijua sasa, Cindy analipenda paka lake hivi hivi lilivyo. Au unaona nitaka wewe? Kwa matatizo yote ya humu ndani liambie paka, kwa sababu mimi ndio mwenye nyumba hii.
Haya baba mwenye nyumba, nipe hiyo kodi niondoke.
Kwa ninavyoona nilikuwa naomba ndani ya siku hizi mbili mke wangu atakuwa ameshapata kodi, atawalipa na usije hapa.
Si nilikwambia mimi. Hamna mwanaume hapa. Huyu ni Taira. Haya kakudisha mpira wewe. Sijui kati ya wewe na yeye nani mwanaume. Hem, nipe hela yangu mimi msinichoshe.
Dada samahani. Mimi nilikuwa naomba nipe siku 4 tu. Hiyo hela yako mimi nitaileta.
Siku 4. Unajua siku 4 sio nyingi. Nitavumilia hizo siku 4. Mkiona hamjanipa kodi yangu, naomba muondoke. Maana nikija tena hamtakaa mnipende tena.
Mke wangu, pole sana kwa matatizo, ila mimi naamini ndani ya siku mbili hizi utapata, na ulivyofight hivyo Mungu tu atakusaidia, sawa? Na mimi kama mmeo nipo nyuma yako, nitakuombea na nitakuwa bega na bega na wewe, sawa?
Yaani sweetheart, toka muda nimekuita kwamba chai tayari, saizi ndo nakuja kunywa chai. Sijui kama haijapoa.
Ah, sorry. Wife, hii chai ya leo vipi? Mbona jinsi ambavyo imeandaliwa ni kama imefanywa bora liende. Hakuna viungo vyovyote, ni kama tu imewekwa sukari na maji. Tasteless.
Sorry sweetheart. Skola leo anaumwa. Na nimeangalia viungo vya chai huko jikoni na hisi vimeisha vyote, maana sijaona hata kimoja. Nikapiga mahesabu mpaka niende hapo kwa Mangi. Itachukua muda, afu kuna oda ilitakiwa nizitume asubuhi. Nikaona nifanye kwanza hii kazi nikutengenezee tu chai ili upashe tumbo joto. Uwahi kwenda kazini.
Sasa mke wangu, ina maana Skola yeye kama hayupo humu ndani au hawezi kufanya kazi, ina maana unakuwa hakuna tena mwendelezo wa kupikwa vitu vizuri. Wakati mimi nilitarajia kwa kuwa hayupo Skola, basi wewe ndio ungefanya mara mbili zaidi. Kati ya yeye Skola na wewe mke wangu, ni nani ambaye ananihusu zaidi mimi?
Sweetheart, hivi kwani ukinywa hii chai leo utakufa au utaumwa? Eh? Yaani mimi nimekutengenezea chai at least hata upashi tumbo joto unaanza kulaumu tena mwenekea sijui chai yenyewe. Wewe mbona unagubu sana wewe? Eh? Kila siku unakunywa chai ya hivi. Si leo tu. Kwa hiyo uelewi kwamba mtu amebana na kazi au unachokifanya hichi ni cha kijinga. Hakina umuhimu. Hemu acha zako bwana. Afu wewe yani se. Hemu kunywa chai uende kazini. Hata sisi tutakunywa chai hiyo hiyo. Haimaanishi kwamba sisi tutatengeneza chai nyingine nzuri.
Okay. By the way, nilikuwa nakukumbusha tu, lakini it's not necessary. Kwa hiyo isije ikaleta mambo mengi saa hizi asubuhi. Aha. Umesema fanya nini?
Kuna order nilikuwa nazituma hapa. Yaani zikikubali zitapiga hela.
Utapiga hela. Hiyo muhimu sana. Ipambanie wife, itatufikisha mbali. I can see.
Asante.
So, baadaye.
Kwa hiyo chai.
Ah, never mind. Nitakunywa coffee tu ofisini, acha niwahi.
Haya, kazi njema.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Karibu Cindy.
Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu.
Nahisi nimepoteza mfumo wangu wa maisha wote. Nimepoteza direction ya maisha yangu. Unajua kipindi ambacho Mungu alikuwa ananionyesha kwamba sehemu niliyopo sio sahihi, nilikuwa napingana naye. Nilikuwa napingana naye nikiamini kesho itakuja kuwa sawa. Nikiamini kesho itakuja kubadilika. Lakini Mungu bado ananipenda mimi. Mungu bado kila kukikucha ananionyesha kwamba sehemu uliyopo sio sahihi. Amani, ile ndoa hainifai mimi. Wazazi wangu hawakunileta hapa duniani nije kuishi haya maisha. Najisikia uchungu. Najisikia maumivu ambayo yanatengeneza sumu ambayo sijui kesho yangu inaenda kuwaje. Naumia sana.
Pole sana Cindy. Unajua hadithi ya maisha yako inanikumbusha hadithi ya Yesu Kristo Mnazareti, Mungu aliye hai. Alipitia mapito magumu sana Cindy. Alipitia katika changamoto nyingi sana, lakini bado alimtumainia Mungu. Na ndio hiyo ndo maana ya kutumwa kuja ulimwenguni. Historia yake ilikuwa inafundisha mambo mengi sana, hasa katika maisha ambayo sisi tunayapitia.
mfano wa maisha yako ambayo unayapitia sasa hivi. Lakini nataka nikupe moyo. Bado una muda kumtumainia Mungu. Mimi nipo tayari kabisa kufunga na kuomba kwa ajili ya maisha yako. Mungu yupo. Amini Mungu bado anakuangalia na anakutazama. Anachotaka tu kujua ni nia tu ya moyo wako. Je, umemtanguliza mbele? Kama umemtanguliza Mungu mbele, basi hata yeye atakutanguliza mbele. Kikubwa ni maombi tu. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Omba Cindy. Piga magoti mbele ya Mungu usiku na mchana. Kuwa na imani thabiti. Kila kitu kinawezekana.
Amani, naomba unikumbatie.
Eh?
Amani, kuna jinsi ambavyo najisikia. Natamani nikumbatie kwa dakika chache tu.
Hapana Cindy. Tafadhali nakuomba, hebu kemea hilo pepo. Wewe ni mke wa mtu Cindy. Hii ni dhambi kubwa sana. Hapana.
Amani, unanikumbatia au unaniacha nikapambane na maisha yangu?
Hii ni dhambi Cindy. Tutafanya dhambi. Tena ni dhambi ambayo yani haiwezi kusamehewa kabisa mbele za utukufu wa Mungu. Siwezi kukubali Cindy, hapana.
Nikumbatie.
Cindy.
Amani. Amani.
Kwani imeanza saa ngapi Mati jamani? Mungu wangu we.
Yaani tumbo linaniuma sana, alafu damu zinatoka nyingi. Alafu unajua tangu umenipa ile dawa usiku mzima sijalala. Yaani harufu ni kali, nakosa hewa. Mpaka nimeamua nije kwanza sebuleni nikae, yaani sijielewi.
Jamani. Mati, pole jamani rafiki yangu. Labda au zile dawa zimekukataa Mati jamani. Mbona mimi nakunywaga zinaenda tu sawa? Kwani wewe umekuwaje? Mungu wangu we. Hata tunafanyaje jamani Mati? Ni mwenzio unanichanganya. Unajua nachanganyikiwa eh. Maana sijui hata nifanye nini sasa, afu nipo mwenyewe au nikupeleke hospitalini. Mungu wangu. Au nikakuchemshie maji ya moto labda unywe, labda itakatakata maana kuna harufu Mati. Mungu wangu, nikakuchemshie maji ya moto.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya.
Vipi?
Manyanya, tumbo linaniuma, alafu damu zinatoka sana.
Sasa imekuwaje? Mbona ulikuwa ushaanza kuendelea vizuri tu?
Kuna dawa amenipa yule kasa, amesema kwamba itanisaidia. Tangu nimekunywa hiyo dawa mpaka saa hizi tumbo linaniuma, alafu harufu inazidi kuwa kali.
Amekupa dawa gani?
Mimi sijui, yeye amesema kwamba dawa katoka kwa mama yake, hata sielewi.
Shemeji,
Nipo vipi?
umekuja kumbe. Nimemletea maji huyu maana anavyojisikia hata sio vizuri. Kwaona ninavyoangalia na hii harufu, kwa hiyo nikaona nimletee maji ya moto labda atamsaidia kidogo.
Eti Kafe. Hii dawa ulimpa ni dawa gani?
Ah, hiyo dawa mimi nilipewa na mama yangu. Kwa hiyo kuna kipindi na mimi nilikuwa napata hivyo matatizo. Kwa mama akawa amenipa ili damu ikiwa nyingi itumie.
Ni ya kienyeji au ya kisasa?
Ni ya kienyeji hiyo.
Afu jua dawa za kienyeji ni nzuri, hata mimi mwenyewe huwa naziamini sana. Sema sasa changamoto yake huwa ni moja, kwa mtu ambaye hajazoea kuzitumia, akitumia kwa mara ya kwanza huwa zina tabia kumtengenezea reaction ya mwili. Kwa sometimes tatizo linaweza likaanza dogo, lakini ukishatumia kama inaripuka linakuwa liko mara mbili. Kwa kuna namna ya kuiswitch kwenye matumizi inaenda kutengeneza unafuu. Kwa nilikuwa nafikiria kitu kimoja, kwa jinsi ambavyo inamsumbua huyu bibie, nilikuwa nafikiri hii sasa tayari inaanza kuonesha tatizo limeshaanza kukamatwa. Sawa eh? Kwa hiyo akae vizuri, anatakiwa apige tena nyingine. Kwa hiyo sasa hapa kalete nimuongezee tena.
Ah, baby, mama nyanya. Sasa unaniongezaje dawa wakati mimi naumwa?
Relax mami. Nafikiri mimi sipendi upone.
Au
Kwa hiyo tunamuongezea tena eh? Ni wazo zuri lakini sawa.
sasa Manyanya, unaniongezaje dawa wakati unaona kabisa mimi tangu nimekunywa naumwa?
My love. Ina maana wewe hauna imani na mimi kuhusu swala la afya yako. Sikia, kila ambacho ninakifanya pia ni kwa ajili ya usalama wako. Relax.
Hata kama mimi sitaki ile dawa sasa.
Yeah.
Ongeza tena.
Tena shemeji bwana, nataka matibabu ya haraka.
Umeipunja, ongeza. Hii dozi nitakiwa ikolee ili ikae vizuri. Sasa hapa ongeza kidogo. Kunywa hii.
Sio mimi, ni Mati.
Najua, lakini nataka na wewe unywe kwanza nione nafanyaje kazi.
Shemeji bwana, sasa mimi nakunywaje hiyo wakati mimi siumwi? Yeye anakunywa mtu anayeumwa.
Haina shida. Unajua uzuri wa hizi dawa za asili zilivyo. Hata kama hauumwi tatizo husika, lakini zina uwezo wa kwenda kurekebisha tatizo lingine. Na hata kama hauumwi kabisa, zina uwezo wa kuweka kinga. Kwa hiyo mimi nafikiri hii kwa aina ya maradhi uliyosema haiwezi kuleta athari. Wewe kunywa tuone.
Ni kweli shemeji, lakini mimi hiyo dawa ndo naijua. Hiyo dawa natumia mtu ambaye yuko period tu. Kama uko period hauwezi kutumia hiyo dawa shem. Kwa hiyo naomba unielewe, hiyo dawa siwezi kutumia.
Sasa mimi ndo nakwambia kunywa hii dawa.
Shem, mbona kama vile unanibadilikia, uniamini au?
Kafe.
Mimi siwezi kutoa kitu kibaya shem, na kuelewesha tu, mimi siwezi kutumia hii dawa.
Unajua sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Na wala sitaki iwe hivyo. Kwa kunywa hii dawa.
Shemeji bwana. Yaani mimi kosa langu liko wapi shemeji? Mimi nimejaribu kufanya kama wema, lakini kwa nini unilazimishe kutumia kitu ambacho sio? Hii dawa inatakiwa atumie mtu ambaye yuko kwenye period. Mimi sina period shemeji. Siwezi kutumia hii dawa mimi.
Kunywa.
Ni sawa, sio kwamba sinywi, kunywa na kunywa.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo.
Sasa si hivyo. Tatizo watu sijui kwa nini mnakuwa hamna imani na watu.
Ongeza tena.
Sasa shemeji, kwa una shida gani na mimi jamani? Kama kunywa si nimeshakunywa.
Wewe. Kunywa yote.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, Natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba waza.